Ikiwa leo ni Machi 18 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninasema asante kwa sababu unatupenda, unatujali na hata ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako, tuwa dhambi hata tusiostahili kuliita jina lako. Lakini tumekuja kwako ili utusafishe, ukatufanye kuwa wana wako, na zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Wako wenzetu ambao ni wagonjwa, hawawezi na wanapitia changamoto mbalimbali, na yupo mmoja ambaye analo ombi anatamani ukalitende siku ya leo. Yote hayo tunaweka miguuni pako tukiamini utatenda hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Enda nasi tunaposoma somo hili na kujifunza kwako, katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema katika upatanifu na mbingu. Limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 aya 165. Imeandikwa, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Adamu aliwafundisha wazao wake sheria ya Mungu, na iliwasilishwa kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto kupitia kwa vizazi vilivyofuatia. Lakini kulikuwa na wachache ambao waliipokea na kuitii. Kwa uasi, ulimwengu ulijawa na ubatili kiasi kwamba ilikuwa ni muhimu kuusafisha kwa gharika kutokana na upotovu. Sheria ilihifadhiwa na Nuhu na familia yake, na Nuhu alifundisha uzao wake amri 10. Kadiri watu walivyomwacha Mungu tena, Bwana alimchagua Ibrahimu, ambaye kwa ajili yake anatangaza, Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mwanzo sura 26 aya 5. Kuhusiana na sheria iliyotangazwa pale Sinai, Nehemia anasema, tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo. Nehemia sura ya 9 aya 13. Na Paulo anatangaza, basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Warumi sura ya 7 aya 12. Ulimwengu wote utahukumiwa kwa sheria ya maadili kulingana na fursa yao kuifahamu vizuri, iwe kwa mantiki au mapokeo au neno lililoandikwa. Tunaona ndani yake wema wa Mungu ambaye kwa kuwafunulia wanadamu kanuni zisizobadilika za haki, anatafuta kuwakinga na maovu yanayotokana na uasi. Sheria ni udhihirisho wa wazo la Mungu. Tunapoipokea ndani ya Yesu, inakuwa wazo letu. Inatuinua juu ya nguvu ya tamaa na mielekeo ya asili, juu ya majaribu yanayoongoza katika dhambi. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza, la kuwafanya wajikwae. Hakuna amani kwao wasio haki, waovu wanapambana na Mungu. Lakini yeye apokeaye haki ya sheria ndani ya Yesu ana mapatano na mbingu. Ikipokelewa ndani ya Yesu, sheria ya Mungu inafanya usafi wa tabia ndani yetu, ambayo itatuletea furaha katika vizazi vyetu milele. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.